Section 4, umoja wetu, umoja wetu. Ndugu mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii niseme neno. Na neno kwanza ni kushukuru ndugu mwenyekiti pamoja na nyinyi nyote ambao mmehangaika hiyo jana kushughulikia jambo la ndugu yetu Valerian. Nashukuru kwamba mmefanikiwa kumpatia dhamana huko polisi. Pili, ninaunga mkono maazimio yote ambayo tumetoa sasa hivi leo juu ya shughuli ya kufanya. Ninatoa ushauri kwamba hayo maazimio, kwa mfano kuandika barua kwenda kwenye hiyo mamlaka ya maadili, iwekewe muda, tuiandike na mapema, ikiwezekana wiki hii hii, alafu iandikwe vizuri. Pili, kabla hatujapeleka ili shauri la madai dhidi ya hawa walalamikiwa, tujiridhishe kwamba hizo pleadings zimekaa vizuri. Tusifanye haraka, ndugu mwenyekiti. Tukifanya hivyo tutakuwa tunakurupuka kwa sababu tu ya mhemko, na hivyo tutakuwa hatufanyi kazi yetu kama mawakili ambao tunapaswa tufanye kazi yetu kwa viwango vya juu kabisa, ili kusiwe na pingamizi lolote la kisheria. Kesi ikifunguliwa iende mbele. Tatu, mimi nimehitilafiana na azimio kwamba hawa wanaolalamikiwa wasipate uwakilishi wa kisheria kwetu sisi au mahali pengine pote. Sisi ni mawakili na kazi yetu ni kutetea watu ambao wameshtakiwa mahakamani. Ndio duty yetu ya kwanza. Sio kazi yetu sisi kuchagua ni nani unamwakilisha na nani humwakilishi. Tunawakilisha vile vile wateja au watu ambao they are unpopular, ambao hawapendwi na jamii. Kwa hivyo tusifanye sisi hiyo hasira yetu ikatufanya tusitimize wajibu wetu. Mwenyekiti, kama hawa jamaa watakuja wakaomba nini uwakilishi, wasikilizwe. Ndio hivyo natoa ushauri. Haki ya
Naomba tumsikilize Senior Counsel.
mimi natumia haki yangu ya kutoa maoni. Najua kwamba wengi wenu mmesema nini?
Ngoja mzee amalizie.
Hamtatoa huo nini? Huo uwakilishi. It is your right. It is also my right mimi kuwakumbusha kwamba it is also our duty to represent unpopular clients. Kwa hivyo tusihemkwe sana tukalose balance, mheshimiwa, tutakuwa sio wataalamu wa sheria. Na washukuru sana. Otherwise nawaunga mkono kwa kila jambo ambalo mtaka mlifanye. Nashukuru mwenyekiti. Sio pamoja na hilo, except for that.
Naomba nifafanue hili. Senior Counsel ametushauri kwamba kuwakilisha hata unpopular. Tunajua hiyo duty. Huu ni mgomo. Huu ni mgomo. Na ndio maana wenzetu wa Tabora waligomea kwenye law week. Simple. Gomea shughuli za kimahakama, waligomea. Ni mgomo, it's our duty kushiriki kwenye matukio. Ni mgomo kupeleka pressure fulani. Sisi hawa tunachosema tuna tatizo nao. We are conflicted. Sisi ndo tumewashtaki, we are conflicted, hatutaki kuwawakilisha. Sisi hapa, maana sisi hapa ndo tumewashtaki, we are conflicted. Na hata wao wakipata uwakilishi wa Arusha waweke question mark, maana tutakuwa tunadukua humo humo taarifa zao tunakula nao.
Kwa hiyo pia na wao wajue kwamba they are conflicted na hii chapter. Kwa hiyo senior counsel, tunaheshimu mawazo yako, tunaheshimu maoni yako. Ni kweli kwamba tunatakiwa kuwa represent, na ndio maana hata sasa hivi tumetoka kwenye kikao cha session ambacho tunawawakilisha watu ambao hawana uwezo kabisa kabisa, free. Chapter yetu leo tulikuwa na watu pale tunaongea nao, tunawawakilisha free mahakamani, bure kabisa. Hao tunawawakilisha, hawa giant, we are not going to represent them kwa sababu tuna conflict nao. Kwa hiyo ndio maana tumeazimia hivyo kwamba tunataka tuwaache ili na wao hivi. Nadhani hawa wangekuwa ndio law wiki tungeendelea kuwa nao, tungeenda kwenye shughuli zao. Sasa hawa tunawagomea shughuli gani? Maana these guys wanaonyesha, unajua kwa nini wanapambana na sisi? Wanaamini we are not, they don't need us. That's what they think. Wanaamini kwamba hawatuhitaji sisi mawakili. Sasa sisi senior counsel tunataka kuwaonyesha we are also important. Jana kuna mtu alikuwa anawashauri, anaambia nyie, wewe ulikuwa una issue ya maadili, wewe ulienda kwa wakili wa umma au kwa ma private? Akasema nilienda kwa ma private. Then kwa nini mnawadharau? Unaona hiyo hoja kwamba na sisi tuna umuhimu kwao. Kwa hiyo sisi tunataka kuwafikishia ujumbe kwamba we are also important to them. This is a strike against them, against this. Asante sana. Labda kama kuna mtu ana jambo lingine kabla sijafunga.